Kama hujatembea town CBD usioe.
Kweli. Ehe.
Tembea kwanza. Kwa sababu kila siku ukitembea town wale wasichana utaona huko.
Ehe.
Hey, hey. Unajua kama umezoea kutembea Kitengela, Mlolongo, Kawangware, unaweza oa alafu ukue haujaamua kabisa.
Kweli.
Naomba kabla uoe tembea town mchana na jioni.
Message ya mwisho kwa mshikaji wa kwako wa future.
Mungu akubariki.
Yo, inakuwaje watu wangu wa nguvu, inakuwaje watu wangu wa stamina? Kama kawaida mimi najulikana kama Kaka na niko na wanangu wa nguvu ambao ni Kims TV na pamoja na Rick B hapa nchini, na ni kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri zaidi, na hivi leo tuna hang out na kati ya madaktari ambao wanafanya vizuri zaidi katika ulimwengu wa usanii, na zaidi ya yote kwenye profession ya kwao ni kati ya watu ambao kwa kweli wanajituma zaidi, na kati ya washikaji ambao kwa kweli tuseme kwamba ni watu ambao wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Kenya. Kama unashuku, niko naye mwana ambaye anajulikana
Mimi ni Tom Daktari.
kama kawaida, na hivi leo tumekuja kumpokea katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Ni kati ya mshikaji ambaye ameweza kutoka show za international, na hivi leo ningependa tuweze kupiga story naye ili aweze kutueleza shughuli ilikuwaje, na zaidi ya yote ni kipi ambacho kwa kweli ameweza kutuandalia kipya. Mambo vipi lakini?
Mimi niko sawa.
Ehe.
Ni joto tu.
Kweli.
Alafu Tanzania hakuna umeme.
Ehe.
Tanzania hakuna stima, kwa hivyo tumeteseka sana.
Kweli. Labda haraka upesi, kwa niaba ya mtazamaji wa kwetu ambaye labda anakutizama hivi leo, angependa kujua shughuli imekuwaje kule, matembezi yamekuwaje, mapokezi yalikuwaje?
Show imekuwa nzuri sana. Show imekuwa vizuri sana. Watanzania wananifuata sana.
Kweli.
Mpaka kutoka kwa airport ilikuwa tu tena, pita hapa, pita hapa. But of course I appreciate so much Watanzania kwa sababu walinipokea vizuri.
Kweli.
Walikuwa wananingoja sana, walijaa kabisa hapo mpaka wangekaa, wengine wamesimama mpaka nje. Walikuwa ni wengi sana. Kwa hivyo ni kusema kwamba at least usanii ama comedy ya Kenya inakubalika kule nje na ni vizuri sana, tunashukuru Mungu.
Kweli. Labda tukizungumzia haraka upesi kuhusiana na usanii hapa nchini na ule wa TZ, ni kipi ambacho unahisi kwamba ni tofauti kidogo?
Naweza kusema hakuna tofauti kubwa, lakini sasa hivi Wakenya wanajikaza sana.
Kweli.
Wakenya wana bidii sana. Unajua Wakenya walianza comedy kitambo, kwa hivyo wao wamezoea.
Kweli.
Kule walianza kitambo kidogo, lakini si kama Kenya. Wao wako kwa safari bado na iko vizuri huko. Saa hii wana kiu mingi sana ya comedy. Kwa hivyo ilikuwa ni shangwe na deremo huko.
Kweli.
Wamefurahia sana, hiyo ndio nasema. Naweza kusema usanii Kenya si mbaya ukilinganisha na huko.
Kweli. Wengi wanasema kwamba Tom Daktari ni kati ya watu ambao kwa kweli Kiswahili cha kwake amezoea sana kuzungumza Kizungu, na kule Tanzania ni watu ambao kwa kweli Kiswahili ndo lugha ya kwao kabisa. Ilikuwaje, uliweza kucommunicate nao vizuri ama kidogo walikuwa wanakukosoa kosoa hapa na pale?
Si, unajua wameniita kwa sababu ya ile comedy yangu.
Kweli.
Na comedy yangu vile naipiga ama vile nafanya ni kwamba wanaona wameipenda ikiwa hivyo. Kwa hivyo sibadilishi a lot of things.
Kweli.
Vile tu nilikuwa nafanya hapa Kenya, vile waliipenda ikiwa naenda nayo hivyo. Hii kama kuna neno hajaelewa ni shauri yao, kwa sababu walipenda hiyo comedy ikiwa hivyo. Kwa sababu nikienda nipige na neno ya Kizungu, Watanzania pia sio, Watanzania wanajua Kizungu.
Kweli.
Ni kwa vile labda iko hapa kutoka ndio shida, lakini Kizungu wanajua.
Kweli.
Kwa hiyo siku change anything. Kiswahili yangu pia si mbaya, wataelewa. Kwa hivyo nilikuwa Kiswahili na mix kidogo na wanaelewa vizuri sana. Na hiyo nyumba nataka nikuambie pale Tanzania nimechekesha, sijui kama kuna mtu alichekesha kama mimi kule Tanzania, sijui.
Kweli.
Lakini walikuwa na kiu sana na wananipenda sana. Kwa hivyo kwangu nchi ya kwanza ambayo nimefanya international comedy, ama ningependa nimetoka nje kufanya kazi ya comedy na imenikubali sana sana ni Tanzania, naweza kusema hivyo. Ndiyo nchi ya kwanza na ndiyo kwa sasa nitasema imenikubali zaidi, kama kwa sababu sijaenda ingine bado ya kukompea, lakini naweza sema wanafurahia sana Watanzania.
Kweli. Labda kwa niaba ya Mkenya ambaye hakuweza kupata nafasi ya kufika kule Tanzania kwenye show ya kwako, Angushie kati ya joka ambayo kwa kweli uliangusha kule Watanzania wakacheka kweli kweli.
Nataka kusema kwamba hiyo joke nitaipiga Friday pale Wamusyishow.
Kweli.
Hiyo nimewatayarishia vitu havijaionekana. Kwa hivyo wale hawakuniona kule Tanzania, tunaonana pale Friday. Tunaonana Friday, nitakuwa pale Signature Mall hapo Pride Inn Plaza. Wamusyishow itakuwa pale na itakuwa kubwa. This time round hata mtu ambaye si Mkamba akuje. Na itakuwa ni hatari, atafurahia sana.
Atafurahia. Labda tukimalizia, kabla niweze kupea wanangu kule waweze kuuliza mbili tatu, wengi wa mashabiki wa kwako, kuna clip ambayo umefanya hivi karibuni ukisema kwamba ulikuwa na mshikaji na enzi zile akakutoka. Lakini mbali na mshikaji aliyekutoka, Wakenya wameolewa sana kule Tanzania. Uko umeenda show kule TZ, labda umeona mtoto wa kike kule ambaye labda ungependa kumleta Kenya pia awe mshikaji.
Watoto ni wengi Tanzania na pia Kenya. Wewe ni uamue unatulia na nani, kwa sababu unajua mi kuna kitu husemwa kwamba kama hujatembea town CBD usioe, tembea kwanza.
Kweli.
Kwa sababu kila siku ukitembea town wale wasichana utaona huko. Hey. Unajua kama umezoea kutembea Kitengela, Mlolongo, Kawangware, unaweza oa alafu ukue haujaamua kabisa. Naomba kabla uoe tembea town mchana na jioni. Kwa hivyo wasichana wamejaa kila mahali Kenya, Tanzania, East Africa, Africa, dunia nzima. Kwa hivyo ni wewe uamue unataka kutulia na nani. Hakuna kusema ati huyu wa hapa ni mzuri ama huyu, amua. Iko hivyo, unaamua ni nani na unaenda na yeye.
Ulishapata wa kwako bado?
Ndio nasema unaamua. Unaamua tu.
Na ukiamua siku ikifika ndio hivyo.
Basi.
Mwanangu labda.
Tom, Rick B TV hapa, nimeona umefika na bagi ni kama umebeba pesa mingi sana za Tanzania. Kwani pesa ya Tanzania ni mingi aje?
Pesa ya Tanzania ni mingi sana. Yani sijui pesa ya Tanzania unavuruta mfuko hivi, alafu tena ukikuja kugeuza hapa wapi? Inakuwa tena ni kama huku wa kazi. Lakini nafikiri pesa ya Tanzania ukilinganisha na Kenya, wajua pesa ya Kenya ina value sana.
Kweli.
Ni vile saa hii inapotea kwa dola sana, inaenda chini. Lakini ukilinganisha pesa ya Tanzania na ya Kenya, ukipewa kule ikiwa Tanzania, hapa inakuja inakuwa ni pesa kidogo. Kwa hivyo utalalamika sana, utalalamikia serikali sana. Na nimelalamika, lakini ehe.
Okay, Tom, pia tukiwa hapo, is for the first time umeenda Tanzania umepiga show.
Kweli.
To expect tena ukirudi Tanzania ukipiga show zingine kubwa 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 ama vipi?
Kwa kweli, kwa sababu Watanzania hawajatosha, wengi wanasema pole sikufika, nimekasirika kutokuwa kwa hii show.
Kweli.
Kwa hivyo nitarudi na nitarudi kwa ukubwa zaidi. Nitarudi Tanzania kwa sababu wana kiu na wangependa sana nirudi. Kwa hivyo anytime ninarudi Tanzania, na pia sio Tanzania tu, nitatembea East Africa alafu nitasafiri nje ya Afrika.
Pia pale Tanzania nimeona kuna video ulifanya ukasema Khaligraph Jones anakubalika, kusema ya kwamba wasanii wa Kenya wanakubalika sana Tanzania.
Kweli nimepata Khaligraph anachorwa huko kwa tuktuk. Walisema ati oh, sijui hawampendi, sijui hamheshimu, lakini Tanzania nimeona Khaligraph anachorwa kwa tuktuk, wanaziita bajaji. Amejazwa huko kwa hivyo chini ya maji wanamuogopa. Nimepata wamemjaza huko. Kwa hivyo wasanii pia wa Kenya wanaheshimika huko vile tunawaheshimu wao. Naam.
Labda tukimalizia, umesema kwamba wasanii wa Kenya wanaheshimika kule. Labda kuna comedian mwingine ambaye labda utakuja kumtag next ukienda.
Ambia hao wazungu wanyamaze.
Shut up, shut up.
Wazungu wanyamaze tuongee kwanza. Wasishout hapa hivi. Ati sorry.
Labda kuna comedian ambaye Watanzania wamesema kwamba ukienda next time utag umwene naye.
Wapo wengi sana na wao wakitaka wanamuita sababu Rick Omondi huwa ana perform kule, Kioko ameperform kule, wasanii wengi wameperform Tanzania wa Kenya.
Kweli.
Kwa hiyo wao ni kuchagua tu, lakini sana sana watanirudisha.
Kwa sababu kazi yangu ni hatari zaidi. Lakini naweza kusema Wakenya, comedy ya Wakenya ni comedy tamu sana. Ni comedy tamu sana na Watanzania wanaipenda. Wanaipenda na wana sababu zao, kwa sababu nasikia wakisifu wa Kenya sana. Kwa hivyo anytime msanii yeyote ambaye anafanya comedy ambayo inakubalika Tanzania anaweza kuitwa na perform kule.
Bwana, niseme kwamba shukran sana kwa muda wako. Labda tukimalizia jambo la mwisho kwa mashabiki wa kwako na wale ambao watakuja kuhudhuria show ambao umeweza kuitaja.
Nasema asante sana mashabiki wangu wa Kenya, wa Tanzania, East Africa, Africa wote. Nawashukuru sana na vile vile nawakaribisha kwamba wale hawakuona hiyo show nimetoka kupiga, nitapiga hata zaidi this Friday pale Signature Mall ndani ya Pride Inn Plaza. Itakuwa ni kubwa tena sana. Kwa hivyo usikose kukuja Wamusyishow this Friday. Tutakuwa na wasanii kibao. Sami Kioko atakuwa pale, mnamjua huyo ni hatari zaidi kwa sababu pia ana perform Tanzania. Tutakuwa pia na Chipukizi, MC Tricky, Willy Paul atakuwa pale. Kwa hivyo Kayeye watakuwa ni wasanii wengi sana. Kwa hivyo unasikia hiyo list iko hadi na watu ambao si Wakamba. Kwa hivyo unakosaje? Unakosaje?
Utakosaje?
Unakosaje?
Message ya mwisho kwa mshikaji wa kwako wa future.
Mungu akubariki.